Leo unaondoka na mafuta kuanza vizuri, kuendelea vizuri na kukamilisha vizuri maono yako. Na tutakapoonana tena hapa ni shuhuda kwa kwenda mbele. Mashuhuda, pokea roho ya shuhuda. Pokea roho ya shuhuda. Uje na mashuhuda makubwa mwanangu. Na Bwana Mungu atakushangaza katika jina la Yesu. Nikamilishe sasa kwa mambo mawili ili nikupake mafuta. Sasa mafuta haya kwanza, kabla sijaenda mbele, kuna wengine hawajui mafuta ni nini. Mafuta ni nguvu ya Mungu ndani yako inayokuwezesha kufanya mambo ambayo kibinadamu usingeweza kuyafanya. Tafsiri rahisi ni nguvu ya Mungu ndani yako inayokuwezesha mambo ambayo kibinadamu huwezi kuyafanya. Kuna mambo tunaita mambo ya kiroho, ya rohoni, ambayo yani unapita mahali ambapo wengine wanakwama, wewe unapita salama. Kazi ambazo wengine hawezi kuzifanya zinaleta shida, wewe unazifanya unafanikiwa. Inaitwa nini? Na hata Mungu anapoita watu watumishi wake au anapotaka kupe kazi maalum, umenielewa mpaka hapo? Ile special mission lazima akupake kwanza mafuta. Kwa mfano, alipomtuma za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alipomtia mafuta kwa roho yake, akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa kinachoanzaga nini? Ni mafuta. Hata Daudi alipopakwa mafuta na Samuel, ndipo alipoenda kupigana na Goliath akamuua. Ndio maana nilikuhakikishia mwanzo kwamba ukipakwa mafuta, mafuta ya huwezi kufeli. Yaani huwezi kuwa na mafuta ukafeli, haiwezekani. Sasa ni nguvu PhD wala masters. Ni nguvu ya nini? Ya Mungu ndani. Uwezesho wa Mungu unaokufanya ufanye vitu tofauti. Lakini hiyo nguvu inapokutana na maadui mbele, kama nilivyokuambia, na wapangua. Uishaonaga misafara ya rais na viongozi inapopita, si kuna gari zinatangulia kusafisha njia na mafuta nayo hivyo hivyo. Kuna majeshi mbele yanakutangulia, yanasafisha njia, yanasema pembeni, pembeni, mheshimiwa rais anapita. Mkono unakuwa hivi. Tena ukizubaazubaa wale jamaa wakali wanaweza kukuletea shida. Kwa hiyo yale mafuta unapoenda kwenye safari yako, pangua majini pembeni, mapepo pembeni, chuki pembeni, hila pembeni, uadui pembeni, kuleta figisu figisu pembeni, unapenya. Hebu sema nimepenya. Nimepenya na nimevuka ng'ambo katika jina la Yesu. Iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo Bwana. Jamani, mmenielewa leo? Kwa tunapozungumza, yani ni kitu kikubwa. Kwa Mungu makuhani wote aliwapaka mafuta. Hivi mimi hapa ndipo na uchawi wa Mwanza wa Gambushi, ningekuwa na uwezo kupiga mkwala wachawi na watania wachawi. Unaweza kuta umezima asubuhi, lakini nimewapiga hapa kila siku ni mwaka 12 sijawahi kuona. Unaweza kuwapiga biti huna kitu, wewe unatania. Wewe unampiga biti mtu huna kitu, akikufyatukia. Kwa sababu ninachojivunia mimi ni mafuta nilionayo. Wakipambana na mimi watazimika wao. Halo. Halo. Una amani? Una furaha? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie nimefurahi kukuona na kupenda sana. Gonga naye. Nimefurahi kukuona na kupenda sana. Gonga naye bwana. Mwambie nimefurahi kukuona na kupenda sana. Hapo napata protein. Spiritual protein. Chakula cha nini? Protein ya roho. Sema amina kubwa milele. Mmenielewa leo? Kwa hiyo achana na wengine hawa hawana Mungu uongo. Mimi nazungumza yule aliyepakwa mafuta kabisa. Na Mungu akawa na wewe, utafanikiwa. Na wewe ni shahidi, si umeona mambo mengi yametokea. Jamani, kweli sio kweli? Ninyi wenyewe si mashahidi jamani. Mimi nawatia moyo na kukuonyesha kama ulikuwa unataka kukata tamaa, achana na hiyo biashara. Kama Mungu alikuondoa kutoka, kuna ushuhuda mmoja hapa ameshuhudia kijana, mimi mwenyewe nimesikia.